Kwingineko, serikali ya kitaifa imetakiwa kuingilia kati na kutatua changamoto ya uhaba wa maji ambayo inawakabili wakulima wa mradi wa kunyunyiza mashamba maji wa Bura katika kaunti ya Tana River. Akizungumzia changamoto hiyo, seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana ameitaka Wizara ya Kilimo hapa nchini kutembelea eneo hilo ili kutathmini athari za uhaba huo wa maji unavyoathiri wakulima na kutafuta suluhu ya kudumu kwa changamoto hiyo. Wakulima hao wamesema maji yanayopatikana kwa sasa hayatoshelezi wakulima wote, jambo hilo likiathiri pakubwa shughuli za kilimo katika eneo hilo.
Ambaye anahusika na irrigation, water and irrigation. Huyu new minister ambaye tumemchagua, kijana mkakamavu, tunataka afike Tana River kwa Bura Irrigation Scheme. Wananchi wanalia sana ya kwamba hayo maji ambayo yanatoka kwa hii irrigation scheme hayafikii wananchi wa kawaida. Matajiri ambao wako na ekari kubwa kubwa ndio wanapata maji, wananchi wa kawaida hawapati maji.
Kilimo kiko na shida sana, maanake sasa saa hii wakulima kwa saa hii hawana chakula sababu ya ukosefu wa maji. Wakitaka kulima maji hawana. Lakini sasa unakuta sasa NIA wanasema ya kwamba watashughulikia tupate maji, wanalipwa pesa ya maji, lakini sasa wakati mkulima anapanda ile mbegu kwa mchanga, maji inakuwa hakuna, so ile mmea inakuwa sasa inateketea pale.
Ukosefu wa maji imetuthiri, maana yake hata ile pump iko pump station ni ndogo, haiwezi pump maji ya kutosha watu. Tukirudi tukigawana na wale mabwenyenye wanalima kando ya mitaro, maji haifiki kwa njia inayostahili.
Na watu walio na ulemavu katika kaunti ya Taita Taveta.